Akatuelezea mambo ya Wanda, akatuonyesha mbolea yenyewe venye inakaa ikala. Tukaambia tafute sehemu tulime vizuri na tuje tuchukue DAP na tuchukue Wanda tupande tuone Tofauti.
Tofauti.
Tukachukua shamba kwa mkulima mwingine pale tukapanda. Mimi na huyu huyu akaniambia, unaona, angalia hii mmea na uangalie hii yenye imetumia DAP, kuna tofauti kubwa sana. Sasa Wonders hapo ikapotea. Tukashindwa sasa hii tutapatana na hao watu wapi? Nikawa niko na namba ya Brian, tukawa tunamjaribu ako sijui Machakos, Nairobi, Machakos, Nairobi. Ndio tulienda kwa hiyo field tukapatana na Frida. Siku hiyo hiyo tukapurchase hiyo Wanda. Direct mvua ilikuwa karibu imebakia wiki moja. Mimi nilikuwa na spinach nilikuwa nimeotesha kwa tube tayari nipande mvua pindi ikinyesha. Sasa mimi nikaenda nikanunua ile Plantmate nikaweka kwa melon, nikapanda na melon wakati mvua imenyesha, na huyu alikuwa na nyanya. Tukaweka oya akaweka nyanya na mimi melon na nyanya kiasi. Hiyo melon ilikuwa unajua ni ni mahali
You should tell Dr. Ruiz's stories along. Sorry, we have to stop because
No, we can summarize.
You can summarize later on, yeah.
It's just
Sasa unajua kwetu nyumbani juu mahali hakuna mto karibu ama maji karibu, watu walikuwa wanapita. Sasa hii melon imeliwa mahali kavu, na unajua wanaaminianga aje ati melon inaweza lima melon mahali kuna maji karibu na maji, kuna unyevu, mchanga kuna unyevu vizuri. Wakawa wanashangaa sasa hii melon imefanyika hapa aje? Sasa kumwelezea nimetumia mbolea inaitwa Plantmate, inauzwa na watu wanaojiita Wanda. Sasa watu wakawa Wanda Wanda, yaani wanashangaa kilima nyanya, wanakuja wanauliza hizi nyanya zimezaa namna gani?
He's explaining how he met us.
Okay.
And